Mercy Wanjiru Gitau wa KDF alimwongoza mwenzake Lea Jeruto kunyakua nafasi mbili za mwanzo kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji kwa muda wa dakika 9 sekunde 45.08 wakati wa mashindano ya riadha ya kitaifa yaliyoandaliwa katika uwanja wa Ulinzi Complex. Gladys Kwamboka wa Kenya Police alimaliza wa pili kwenye mbio za mita 10,000 ambazo mshindi alikuwa Joy Cheptoek wa Uganda. Mashindano hayo ya siku mbili yanatumiwa kukiteua timu ya riadha itakayoshiriki kwenye mashindano ya riadha ya bara Afrika yatakayoandaliwa jijini Douala nchini Cameroon mwezi ujao. Tazama.
Gladys Kwamboka alimaliza wa pili kwenye mbio za mita 10,000 kwa muda wa dakika 32 sekunde 43.4 nyuma ya Joy Cheptoek wa Uganda aliyeshinda mbio hizo kwa muda wa dakika 32 sekunde 31.8. Faith Chepkoech wa South Rift na Amy Chepkemoi wa North Rift waliridhika na nafasi za tatu na nne mtawalia.
Haijakuwa rahisi, lakini kulingana na ile mazoezi nimefanya imenirahisishia, imekuwa rahisi kidogo. Nimefurahia kuwakilisha Kenya kwa maana pia ilikuwa target yangu. After kuwakilisha cross country, nilisema nitang'ang'ana kulingana na ile mazoezi nilikuwa nimefanya na ile uzuri niliona huko, nikasema lazima pia ning'ang'ane nikawakilisha Kenya kwa mara ya pili.
Meshak Babu wa KDF alimshinda Moses Onyango wa Sike kutoka Nairobi kwenye nusu fainali ya kwanza ya mbio za mita 100 alizomaliza kwa muda wa sekunde 10.38, naye Mark Otieno akamaliza nyuma yake kwa muda wa sekunde 10.45, huku Justin Mogoi Isaboke akimaliza watatu. Esther Mbagari wa Kenya Prisons alimzidi kasi Rukia Nusra wa KDF kwenye nusu fainali ya akinadada ya mita 100 na kumaliza kwa muda wa sekunde 11.80. Monica Safania wa Kenya Police alifuzu kwa fainali baada ya kumaliza katika muda wa sekunde 12.09. Atashiriki fainali pamoja na mwenzake wa Kenya Police Eunice Kadogo aliyeshinda mchujo wa tatu kwa muda wa sekunde 12.01. Aliyekuwa bingwa wa dunia Timothy Cheruiyot alishinda nusu fainali ya tatu ya mita 1500 kwa muda wa dakika 3 sekunde 47.10 na kufuzu kwa fainali pamoja na mwenzake wa Police Brian Komen aliyeshinda mchujo wake kwa muda wa dakika 3 sekunde 44.68. Mashindano hayo ya kitaifa yatakamilika kesho, ambapo timu itakayoshiriki kwenye mashindano ya bara Afrika itatajwa.